Viongozi nchini wameashiria kero kubwa sana wakimkashifu vikali naibu rais Rigathi Gachagua kwa kunyoosha kidole cha lawama kwa mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS Noordin Haji kwa mchafuko ama machafuko ya kitaifa yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya siku ya Jumanne. James Baraka anaarifu zaidi.
Viongozi kadhaa wamkashifu vikali naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuelekeza kidole cha lawama kwa huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS, hasa kwa mkurugenzi mkuu Noordin Haji kwa alichokitaja kama kumweka Rais Ruto hatarini na kuzuia utawala bora.
We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died.
Kulingana na gavana wa kwanza wa kaunti ya Mandera Ali Ibrahim Roba, nikinukuu, lawama za naibu rais Rigathi Gachagua za kumkemea kimaadili mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi Noordin Haji hazina msingi na zinatokana na upendeleo wa kikanda badala ya sifa za kitaaluma. Akitoa wito kwa serikali kuheshimu jukumu la uongozi wa NIS, gavana huyo alidokeza kwamba kumlaumu Haji ni kuachana na uwajibikaji wa serikali na kufanya unyanyasaji, akidai kwamba unyanyasaji kama huo ni mbaya kwani hubadilisha mwelekeo kutoka kwa masuala halisi. Aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amedai kwamba ni wakati wa serikali kujaribu kurejesha imani ya raia kwao, ila si wakati wa kunyoosha vidole vya lawama kwa wengine, kauli ambayo ilipigiwa debe na mbunge Naisula Lesuuda. Hata hivyo, hapo awali naibu rais alidai kuwa Haji anajaribu kuelekeza lawama kwake na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta kama wafadhili wa maandamano yanayoendelea kushuhudiwa nchini.
Yesterday, Noordin Haji was trying to put up a team together to craft lies and propaganda and attribute the chaos that were in the country to leaders, I included, former President Uhuru Kenyatta and others.
Aidha, kujitokeza kwa waandamanaji hii leo licha ya Rais Ruto kususia kutia sahihi kwenye mswada tata wa fedha hapo jana umedhihirisha kwamba raia hawakuwa na shida na mswada tu bali pia serikali kwa ujumla. Swali likisalia, je, wanachokitaka watakiafikia? James Baraka, Runinga.